Mheshimiwa Hamis Mwinjuma MwanaFA, ni furaha kubwa bila shaka kwako, uso wako unazungumza mengi. 2-0 dhidi ya Ethiopia katika harakati za kufuzu AFCON. Una neno lipi kwanza kuhusiana na mchezo?
Asante kwa salamu za pongezi hizi, lakini hongera na wewe na Watanzania wote. Tulikuwa na mchezo mzuri hapa na tumeshinda clean kabisa. Tulikuwa comfortable mchezo mzima, na pengine tungetumia vizuri nafasi zetu zote tulizopata tungekuwa na matokeo makubwa zaidi, lakini tulichokuwa tunahitaji ni kushinda na tumeshinda. Tumebakisha mechi moja na Guinea. Kwanza tunafanya kazi ya kuwa wachawi usiku huu wa kuombea Guinea mabaya, lakini tukimalizana na hili la usiku pia tutahakikisha kwamba tunashinda mchezo wetu uliobaki siku ya Jumanne pale Dar es Salaam.
Ushindi huu unaonekana umeandaliwa muda mrefu. Hata tulivyofika hapo ulizungumza kwamba kila kitu kimefanyika, kila kitu kimeandaliwa vizuri, hatimaye timu imeshinda, na bila shaka ni furaha kubwa kwa serikali ambayo ileta usafiri hapa. Na kwa niaba ya Watanzania unatuma salamu gani kwa Mheshimiwa Rais?
Again nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana shughuli nyingi za kufanya na miradi yote ya maendeleo, afya, elimu, ujenzi wa miundombinu yote inamtegemea yeye. Lakini tunapokwenda kupeleka maombi kwamba bwana timu yetu ina Mheshimiwa Rais, timu yetu inashikilia furaha za Watanzania wengi na tunaomba hiki na hiki ili kusaidia urahisi na comfortability ya wachezaji wetu na timu na benchi zima la ufundi ili ikashinde. Mheshimiwa Rais mara zote amekuwa akituitikia. Kwa hiyo kwa niaba, mimi ni mtu wa mpira kweli kweli, kwa niaba ya wanamichezo wote wa Tanzania nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya vitu vingine ambavyo hata hakuwa analazimika kuvifanya, lakini kuhakikisha kwamba anasaidia ushindi wetu uwe rahisi. Kwa hiyo ushindi huu tunaudedicate kwake. Asante sana mama.
La mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Tanzania kuna janga, jengo limeanguka pale Kariakoo, wengine walikuwa na shughuli siku nzima kuokoa watu. Tuko hapa na wewe ndio kiongozi wa serikali mkubwa zaidi ambaye uko hapa. Kwa niaba ya Tanzania ambao tuko hapa, pengine utumie salamu hizi kutuma au nafasi kutuma salamu kwa Watanzania ambao wamepatwa na madhila haya.
Asante pia nitumie fursa hii kuwapa pole wote ambao wameathirika na ajali hii iliyotokea Kariakoo leo asubuhi, na najua juhudi mamlaka bado zinaendelea kufanya juhudi kubwa za kuhakikisha watu wanaokolewa. Kwa hiyo niwape pole, niwaombee kwanza ambao bado wamenasa hawajaokolewa, Mungu aweze kuwawezesha watoke wakiwa hai, na wale ambao wametoka wamejeruhiwa niwaombee ahueni ya mapema. Hili ni janga na ni msiba kwetu wote na wote tunahuzunika pamoja nao. Naamini mamlaka husika zinafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wake ili kuhakikisha madhara zaidi hayatokei na yanapunguzwa. Pale ambapo pametokea tayari tunapabakisha hapo hapo, lakini madhara yanapungua kuanzia hapa kuelekea mbele. Poleni sana na kwa mara nyingine niwatakia ahueni wale wote ambao wamepata majeraha kutokana na ajali hii iliyotokea leo asubuhi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante.
Asante.